Tunaendelea katika sehemu yetu ya 10 ya simulizi yetu nzuri kabisa iitwayo Penzi Katikati ya Vita. Zora alimfuata tena Kevin ambaye alikuwa bado amesimama wima pale. Alimshika mkono na kumleta hadi kwenye kochi na kumwambia keti. Samahani, wewe ni nani? Nzora alimuuliza Kevin. Naitwa Kevin Sakati. Na imekuwaje ukaja na hao watu mahali hapa? Kevin alimsimulia Nzora kisa chote tangu walivyotekwa pale maeneo ya Kibo, Ubungo, na jinsi mwenzake alivyodungwa sindano kisha kutupwa nje ya gari huku gari hilo likienda kwa mwendo wa kasi sana, na vile ambavyo yeye pia alichukuliwa na kupelekwa hadi kwenye kile chumba kidogo ambacho aliweza pia kukutana na wale watu, akiwepo yule mtu wa makamo ambaye alimtaka awaonyeshe hiyo ilipo bahasha nyekundu. Unaifahamu ilipo hiyo nyumba uliopelekwa na wale watu waliokuteka? Nzora alimuuliza. Hapana, siwezi kufahamu, maana baada ya kuniingiza garini ile jana walinifunga kwa kitambaa machoni, na hata leo wakati natoka pia walinifunga kwa kitambaa, hivyo sikuweza kujua kabisa yale maeneo ni maeneo gani. Wakati marehemu anakukabidhi hii bahasha, alikwambia ni ya nini na ni kwa nini aliichukua tena toka kwako? Aliuliza Nzora. Lakini kabla Kevin hajajibu chochote, Nzora alishtuka na kushangaa kumwona Kevin akianguka chini. Na alipotazama kushoto, alimwona yule mwanamke akiwa amesimama na bastola yake mkononi. Na hapo alicheka kwa jeuri. Nzora aligundua kuwa bastola zote za hawa jamaa zilikuwa za kisasa sana, kwani pamoja na kwamba zilikuwa na viwambo vya kuzuia sauti, lakini pia ziliweza kurekebishwa na kutoa aina fulani ya sindano badala ya risasi ambayo ilikuwa na sumu kali sana, na hivyo inavyomwingia mtu hapo hapo hupoteza maisha. Na ndivyo ilivyotokea kwa Kevin. Walifanya mjanja? Basi nitakuua kwa mkono wangu mwenyewe. Iweke pembeni hiyo bahasha, usije ukachafua kwa damu. Yule mwanamke alionekana kama akifanya masihara, lakini ukweli ni kwamba hakuwa akitania hata kidogo. Na watu wa aina hii huwa ni wabaya sana. Nimesema weka pembeni hiyo bahasha, unanipotezea muda wangu, alisema tena yule mwanamke kwa ukali zaidi safari hii. Nzora aliinua ile bahasha taratibu na kuanza kuisogeza kwenye kochi la pili, lakini kabla hajaifikisha, ghafla mlango ulipigwa teke na askari karibu wanne wenye silaha waliingia kwa kasi wakiwa na bunduki zao zikimwelekea yule mwanamke. Tupa chini silaha yako, aliamrisha mmoja wa wale askari. Yule mwanamke hakuwa na jinsi ya kufanya ila kutii amri hiyo, hivyo alidondosha chini bastola yake. Haya, inua mikono juu, kisha rudi nyuma hatua tatu, aliamrisha tena yule askari, na yule mwanamke pia alifanya kama alivyoagizwa. Kisha askari mmoja alimfuata pale aliposimama na kumtia pingu na kisha kumwamuru aketi chini. Nzora alitoa kitambulisho chake na kuwaonyesha wale askari na hasa yule kiongozi wa askari ambaye yeye alifuatia akiwa hajavaa sare za jeshi. Kisha aliwapa maelekezo na kuwataka wamshikilie huyo mwanamke kituo kikuu mpaka atakapokuja yeye. Na wakati huo aliwaambia, kwamba yule dada wa marehemu pamoja na yule binti Agnes waondoke nao na kwenda kuwahifadhi sehemu maalum salama mpaka hapo ambapo atawahitaji. Wakati huo yule dada na Agnes walizidi kulia huku akitetemeka ovyo. Ndani ya nyumba hiyo sasa mlikuwa na maiti mbili. Nzola baada ya kutoa maelezo hayo, yeye alitoka na kuelekea nje. Hapakuwa na mtu yeyote mwingine ndani ya hiyo nyumba. Nzola alihisi pengine waliogopa baada ya kuona askari wakiingia upesi. Ingawa aliamini wapangaji hawakuwa wamejua chochote kilichokuwa kikiendelea ndani ya hiyo nyumba kabla ya askari hao kufika. Nzola alielekea moja kwa moja hadi kwenye geti kubwa. Alikuta likiwa limerudishwa tu pasipo kuwekwa komeo. Alifungua na kutoka nje kabisa ya nyumba hiyo, na hapo aliliona gari la polisi aina ya Defender likiwa limeegeshwa, huku baadhi ya watu wakionekana wakiulizana kulikoni. Yeye alienda moja kwa moja hadi kwenye gari yake akaingia na kuondoka zake. Ilikuwa yapata saa 9:40 alasiri wakati Moses akiwa yuko ofisini kwake ameketi kwenye kiti chake na mkononi ameshika simu yake akisoma ujumbe mfupi na akionyesha kutabasamu. Na ujumbe huo ulisomeka hivi: sasa hivi nimeshakuwa mkubwa, hivyo ya kupasa unifundishe tennis ya wakubwa. Huu ujumbe haukutoka kwa mtu mwingine bali ni kwa Eda, mtoto mwenye sifa zote za urembo na aliyeonekana sasa kuchanganyikiwa kwa Moses, kijana mpelelezi mashuhuri, pia akiwa mtanashati mwenye mvuto wa kuweza kuwatia wazimu wasichana wengi. Katika siku tatu hivi Moses na Eda wamekuwa wakitumiana ujumbe mfupi wa maneno kwa njia ya simu zao za mkononi zaidi ya mara 5 hivi kwa siku. Na hii ilizidi kuongeza hisia zao na mitazamo yao, wakiwa wanasubiri ahadi ya kukutana kwa faragha zaidi katika siku moja ya mwisho wa wiki kufuatana na nafasi atakayopata Eda kwa sababu ya mialiko mingi na ratiba zake za shule. Sawa, lakini uwanja utachagua wewe. Sawa? Au Nzola na Moses alisema na wote wakacheka. Ehe, vipi Mr. Nzola? Nipe habari za huku, alisema Moses kwa shauku kubwa wakati amepokea simu ya Nzola ambayo ilimtoa kwenye ujumbe mfupi aliyokuwa akisoma. Ah, we bwana acha tu. Lakini nipo hapa Jambo Club napata chakula. Nilitaka nikitoka hapa tukutane hapo ofisini kwako. Sasa sijui we uko wapi? Nzola aliuliza. Ah, mimi niko ofisini kwangu. Ni vyema nikusubiri hapa. Basi walikubaliana hivyo. Ndipo kwa upande wa pili kulikuwa na kikao kikiendelea, na mwanamke mmoja alionekana akiongea maneno haya: nataka kujua hiyo bahasha iko wapi. Pia huyu ni mtu gani aliyeweza kupambana na Gonzo na Rei na kuwashinda nguvu na hata kuweza kumuua Gonzo, alisema kwa hasira yule mwanamke. Tumepoteza kijana mahiri sana. Hawa watu wametutia hasara kubwa.
na sasa watanitambua, na kama ilivyo kawaida yetu ni lazima kukifutilia mbali mapema chochote kinachoonekana kuingilia mambo yetu bila kujali ni nani. Lazima pia hiyo bahasha ipatikane haraka iwezekanavyo. Alimaliza kutoa maelezo yule mwanamke huku akizungusha macho yake kuwatazama watu wote mmoja baada ya mwingine, na wakati huo akigonga-gonga meza kwa kalamu aliyokuwa ameshika mkononi. Madam, vipi kuhusu Ray? Mmoja aliuliza. Tumekwisha wasiliana na watu wetu walioko makao makuu namna ya kumchomoa, lakini haitakuwa haraka sana, alijibu yule mama. Kisha akaendelea, Bobish, panga na watu wako, hakikisha hiyo bahasha inapatikana mapema. Jumatatu tunapanda ndege kwenda Hong Kong, nataka niwe nayo mkononi mwangu, alisema huku akimtazama mtu mmoja wa makamo miongoni mwa wale wanaume watano waliokuwa pale kwenye kikao. Kisha aliinuka na kuondoka akiwaacha wale wengine wakijadili namna ya kutekeleza agizo hilo, huku kila mmoja akijaribu kufikiria namna ya kufanya. Upande wa pili mlango ulifunguliwa na Nzola aliingia. Alimkuta Moses akiwa amekaa akimsubiri kwa hamu. Karibu mzee. Kwanza habari za huko, maana toka saa zile si mchezo, aliongea Moses baada tu ya kumuona Nzola akiingia humo ofisini mwake. Ah, wewe acha tu, shughuli ya huko babu ilikuwa kubwa, alisema huku akijibwaga kwenye kiti. Ehe, hebu nipe story. Moses aliendelea kudadisi huku akijiweka sawa pale kwenye kiti alichokuwa amekaa. Nzola alimsimulia kisa chote toka walivyoachana pale ofisini kwa mzee Kataba na yote yaliyotokea kule nyumbani kwa marehemu Dr. Salome. Moses alisikiliza kwa makini maelezo yote ya Nzola, kisha alimpa pole kwa yote yaliyotokea na kumpongeza kwa ujasiri aliyoutumia. Na bahasha yenyewe ndio hii hapa, labda ungeifungua tuone kilichomo ndani, Nzola alisema huku akitoa bahasha nyekundu toka ndani ya mfuko mkubwa na kumpa Moses ambaye naye aliipokea. Kwa hiyo niifungue? Moses aliuliza. Ndiyo, ifungue. Moses alifungua vizuri ile bahasha na kuanza kutoa kilichomo ndani, lakini kilichowashangaza wote wawili ni kwamba ndani ya bahasha hiyo hamkuwa na kitu chochote. Ni kweli haina kitu? Aliuliza tena Nzola huku akiinuka na kuichukua ile bahasha na kuanza kupekua kuonesha kuwa hayaamini maneno ya Moses. Baada ya kutoona kitu aliiweka pale mezani, kisha alirudi na kuketi tena pale kitini. Hii ina maana gani? Ni mchezo gani umefanyika? Na ni nani aliyeucheza? Je, ni Kevin yule mtekaji wake au ni marehemu mwenyewe? Na je, ina maana? Na je, ina nini hii bahasha? Alisema Nzola huku akijinamia pasipo hata kumwangalia Moses aliyekuwa ameketi hapo pembeni akimsikiliza kwa makini. Nzola, usiwe na wasiwasi. Madam huyo mwanamke amekamatwa, Ndiye atakayetusaidia kupata majibu hayo yote, Moses alisema pasipo kuonesha shaka yoyote, na kufanya Nzola ainue uso na kumtazama, na uso wake ulionyesha matumaini mapya kana kwamba hakuwa akimkumbuka yule mwanamke. Oh, ni kweli, lazima atatuambia mambo mengi. Baada ya hapo waliongea mambo kadha wa kadha ya namna ya kuifanya kazi hiyo na kwamba tayari ilikwisha anza. Mwisho walikubaliana kuonana kesho yake baada ya Nzola kuwa ametoka kituo kikuu kufanya mahojiano na yule mwanamke. Ilikuwa ni saa 2 asubuhi wakati Moses akishuka toka ndani ya gari katikati ya eneo akishuka ndani ya gari katika eneo la kituo kikuu cha polisi. Kwa mwendo wa haraka kidogo alienda na kuanza kupandisha ngazi hadi ghorofa ya pili. Tayari kulikuwa na watu wengi wakiendelea na shughuli zao humu ofisini. Nzola alipita hadi ofisini kwa mkuu wa upelelezi. Alifika na kuingia, alitoa kitambulisho chake na kumwonyesha mzee mmoja wa makamo, mwembamba mrefu, aliyekuwa amekaa nyuma ya meza kubwa humo ndani. Na huyo ndiye alikuwa mzee Tino, mkuu wa upelelezi. Baada ya hapo, Nzola alimueleza sababu ya kufika kwake, na mara mmoja mzee Tino aliinua simu na kupiga, na baada ya dakika chache askari mmoja aliingia, na hapo mzee Tino alimpa maelekezo kuwa atafute jarada la Rehema Mkata au Rei, kisha ampeleke katika chumba maalum kwa ajili ya mahojiano, kisha aje amfuate Nzola kwa kazi hiyo. Askari huyo alipiga saruti na kwa mwendo wa haraka aliondoka. Upande wa pili. Yes madam. Inaonekana ile bahasha iliondoka na yule mtu aliyepambana na Gonzo pamoja na Rei, ingawa bado hatujafanikiwa kumfahamu vizuri, lakini uchunguzi wetu wa mwanzo unaonyesha huyu ni mmoja wa wapelelezi mashuhuri Afrika, lakini yaonekana hana muda mrefu, maana kwenye orodha yetu ya wapelelezi hatari yeye hayumo. Ilikuwa ni sauti ya Robin Bobish akiongea na Madam Lina, mwanamke aliyekuwa tajiri akiwa ndiye kiongozi wa kundi hatari lililokuwa likifanya vitendo mbalimbali vibaya vya ujambazi, mauaji, dhuluma na hujuma. Ni mwanamke aliyeonekana mwema na mwenye utu katikati ya jamii, huku akichangia kwa kutoa misaada mbalimbali katika makundi ya kijamii yenye kuhitaji msaada, na wakati huo akiwa anamiliki vituo kadhaa vya kulelea watoto yatima, na ndivyo jamii nzima ilivyomuona na hata kufikia kumwamini na kumpa ubunge kwa ushindi wa kura nyingi. Madam Lina amekuwa kiongozi mkuu wa kundi hili baada ya kufariki kwa mumewe Mr. Choga. Huyu ndiye alikuwa mwanzilishi wa kundi hili baada ya kuasi akiwa masomoni nchini Cuba alikokuwa amepelekwa na serikali ya Tanzania akiwa ni mpelelezi mashuhuri aliyetegemewa na serikali. Ni baada ya kukutana na kundi moja la kigaidi lililokuwa na makao yake nchini Cuba lililoongozwa na Peter Neck. Kiongozi wa kundi hilo alifanikiwa kumshawishi Mr. Choga na hivyo akajiunga nao, na moja kwa moja walianza kumtumia katika mipango yao mingi waliokuwa wakifanya katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, na kweli aliwasaidia sana kufanikisha hujuma zao nyingi katika matukio mbalimbali walioyafanya ndani ya Afrika Mashariki na Kati, yakiwemo yale ya kuingiza silaha katika eneo hilo na kuziuza, pia kusafirisha dhahabu na almasi nyingi toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania na Angola na hata Afrika ya Kusini, na kisha kuziuza katika soko la Ulaya na hivyo kuwapatia fedha nyingi sana. Lakini baadaye Mr. Choga aliweza kukamatwa mjini Arusha, Tanzania, akiwa katika mojawapo ya harakati zake za kupanga njama ya kuhujumu moja ya kikao cha viongozi wa nchi za Afrika kilichokuwa kikikutana mjini Arusha. Ingawa alifia njiani akisafirishwa toka Arusha kuelekea Dar es Salaam kwa kile kilichosadikiwa kuwa ni njama zilizofanywa na kundi hilo ili kuepusha siri zao nyingi kugundulika. Mr. Choga na Madam Lina walikutana kwa mara ya kwanza nchini Cape Town, Afrika Kusini, kuliko kuwa na kikao cha wafanyabiashara wakubwa wa madini kilichokuwa kifanyika katika hoteli ya Table Bay V&A Waterfront, Madam akiwa miongoni mwa wafanyabiashara hao. Wakati Mr. Choga alienda kama mfanyabiashara, japo hakuwa hivyo, bali lengo lake lilikuwa ni kuwafahamu wafanyabiashara hao wa madini na kupata taarifa zao na kisha kuzifikisha kwa wakuu wake kule Havana, Cuba, ili kuona ni kwa yupi wangeweza kufanikiwa kumwekea mikakati ya kumpora. Katika mazingira hayo walijikuta wakifahamiana na uhusiano wao uliendelea hadi kufikia kuoana mwaka mmoja baadaye katika ndoa iliyodumu miaka 4 tu kabla ya kifo cha Mr. Choga. Katika muda wote waliokuwa pamoja, Mr. Choga aliweza kumshirikisha Madam Lina katika mipango mingi ya shughuli zao za uhalifu kiasi cha kumfanya naye kuwa mhusika mkubwa wa shughuli hizo. Baada tu ya kifo cha mumewe, Madam Lina alishika usukani wa kuongoza kundi hili na huku akiwa amejitoa katika ushirika na kundi la Cuba. Madam Lina alikuwa na mali nyingi alizozipata katika wakati akifanya biashara ya madini kabla hajakutana na Mr. Choga, na hata baada ya kuoana na Mr. Choga waliendelea kupata pesa nyingi sana. Usikose sehemu ya 11, nini kinafuata?